Michezo tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Mimi langu jina naitwa Derek David Kaimu, mnaweza kuniita Kaisedo wa Bongo. Niko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukujuza yale mambo yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Upande wangu wa kulia mimi niko na ndugu yangu Nasoro, tunakwenda kuyazungumza ya kimichezo na burudani. Unataka kufahamu ni kitu gani hasa tunachokwenda kukizungumza? Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya na Nasoro wa Yanga. Nasoro, vipi ndugu yangu?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uzima upo?
Uzima upo na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wenzetu waliotangulia mbele za haki, Mungu awape baraka tele, waishi vizuri kaburini.
Hapo bwana, ndugu yangu ulikuwa unanong'oneza, ukimwona mtu anatumia simu ya milioni 7,
Tunawaambia vijana wafanye kazi. Uchawa haupendezi.
Bwana tuondoke.
Watabadilishwa majina. Twende.
Unasema?
Nawaambia ndugu zangu, uchawa haufai. Wakiendelea na uchawa watabadilishwa majina mjini.
Bwana tuendelee huko mwanangu. Siku ya Ijumaa mnakwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Kitu gani haswa ambacho mnakitaraji? Pengine mnataka kuyaona yale ya Dodoma Jiji yasijirudie tena, ama ni namna gani ambavyo mnataka kuhakikisha ya kwamba alama tatu mnakwenda kuzichukua kibindoni?
Kwanza sisi wanayanga wote wajue kama tunaenda kucheza mechi ngumu. Kwa sababu tunaenda kucheza mechi ngumu, Singida anahitaji nafasi ya 4. Na ukiangalia kwenye nafasi ya 4 kuna watu takriban watatu wanagombea nafasi ya 4. Kuna Singida wenyewe wanagombea nafasi ya 4, kuna JKT Tanzania, kuna TRA.
Kuna JKT Tanzania, kuna TRA,
Hawa wote wanagombea nafasi ya 4. Kwa hiyo tunaenda kukutana na mechi ambayo ni ngumu. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama mwana Yanga wewe ukijua ukiomba hivi Yanga inashinda basi omba. Kama unajua wewe ukikalia ndimu Yanga inashinda, wewe kalia. Imradi sisi tunataka nini? Kushinda.
Pengine mnazihitaji alama tatu kiukweli na kiunaga ubaga kuhakikisha kwamba mnakwenda kujisimika pale juu kileleni vizuri, ili msiweze kuterereka, kwa maana mnahitaji ubingwa sana.
Kweli ubingwa sisi tunauhitaji. Kama tutaendelea kushikana wana Yanga kama tulivyoshikana mwaka jana mechi za mwisho. Kwa sababu mwaka jana mechi za mwisho mida kama hii sisi tulikuwa tunaongoza pointi moja. Si ushaelewa? Ila hizo pointi moja mwishoni ubingwa alienda kutugea mtani.
Ubingwa?
Alienda kutugea mtani. Si ushaelewa? Kwa hiyo mwaka huu tunaongoza pointi 2 na mtani tayari tushamalizana naye. Si ushaelewa? Kwa hiyo kwenda kujipanga sawa na mikakati mizito kwenda kuhakikisha hizi pointi 2 hatuzidondoshi.
Zile tatu mliangusha kwa namna gani haswa nyinyi mnafikiri?
Yaani mpira una matokeo ya kushinda, kufungwa na kusuluhu. Sisi tulifungwa bila shaka yoyote.
Lawama zote nilimpa Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye ile
Kila mtu ana mtazamo wake. Ila mimi najua sio kwa Mwamnyeto. Hata mimi nina siku mbaya kazini. Hauwezi kila siku wewe ukawa siku nzuri kazini. Kwa hiyo kila mtu anaenda kuangalia mwangalizo wake. Na pili, kuna maneno moja nilitafuta siku moja hili swala uniulize. Nataka kwenda kumpa maagizo Mwamnyeto. Kama kweli aliondoka kambini. Kama kweli aliondoka kambini, basi si mvumilivu. Na pili, atambue mtu anaokusifia unavyofanya vizuri, anaokukosoa unavyofanya vibaya, basi ujue huyo mtu anakupenda. Ukimwona mtu ukifanya vibaya anakusifia, ukifanya vizuri anakusifia, huyo hakupendi. Si ushaelewa mpaka hapo?
kuelewa vizuri. Lakini nyinyi mnaonekana kama mamluki. Siku wakati siku anachomoa goli dhidi ya Simba mlimpigia makofi.
Sio mamluki. Sio mamluki. Labda nikusimulie kidogo. Ujue mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Mashabiki wa Simba wanapenda mchezaji, mashabiki wa Yanga wanapenda timu yao. Si ushaelewa?
Mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wanapenda mchezaji, mashabiki wa Yanga wao wanapenda timu yao. Na ndio maana mchezaji ukikosea wewe wao wanakuambia. Si ushaelewa? Kwa sababu mchezaji anahama kwenye timu, ila timu haihami. Timu kama kabila hauhami. Ukimwona mtu sio kama timu hii kamia timu hii, huyo basi ujue sigara kali, huko anawashwa huko anawashwa. Nakwambia Simba na Yanga ndani ya ardhi ya Tanzania kama kabila haihamishiki. Ukisikia mtu kama huku kaenda huku, huyo sigara kali, huko anawashwa huko anawashwa.
Bwana Mwindi umemuona ndugu yangu?
Mwende gani?
Mwindi wao yule.
Mwende wao kumuona nimemuona, maana sasa hivi naye kaingia kwenye comedy. Ndio namuona. Si nimemuona na Nkozala anafanya comedy.
Tajiri.
Nimemuona ndo muhindi, yani ndo tajiri peke yake duniani. Tajiri yeye, comedy yeye, mchambuzi wa mpira yeye, anaodai yeye peke yake duniani. Na ndio maana na kauli yangu moja naongea. Ukiondoa Simba na India, ukimwona muhindi nchi yoyote ile kapewa timu, basi njoo nipige viboko 100. Ukiondoa Simba na India, ukiona nchi yoyote ile au klabu yoyote wamempa muhindi timu, njoo nichape bakola. Sisi Tanzania tena wastani mashabiki wa Simba, muhindi wanamuita tajiri, ila Waarabu muhindi mfanyakazi wa ndani.
Muhindi wanamuita
Mashabiki wa Simba muhindi wanamuita tajiri, ila Waarabu muhindi mfanyakazi wa ndani anaosha vyombo. Kweli wewe fanya research, nenda Uarabuni, utaenda kuwakuta Wahindi wengi wanaosha vyombo, ila Tanzania hapa watu wa Simba wanakuambia muhindi tajiri.
ndio.
Na kuna neno moja leo nataka niwaweke sawa, hadi wewe nilikusikia nimekaa chini, kuna maswali unayauliza kuhusu uwanja.
Nitakuja huko, nakuja.
Ujue nilikuwa na hamu sana nikufuate, ila nikaona kuna mtu yupo kwenye kipindi chake. Nyinyi kwa nini sisi mnatudiskasi sana na GSM? Kwa sababu hili nataka niweke wazi na wachambuzi wengine ambao wanapewa hela kusudi watuvuruge sisi. Sisi hatuvurugiki.
Una ajenda tuingie kwenye hilo.
Mimi ndo nakuja huko. Kama una swali niulize. Ndo nakuja kwenye njia hiyo.
Haya, njoo tu, nimekupokea vizuri.
Yanga na miaka mingapi mpaka sasa hivi? Toka Yanga imeanzishwa mpaka sasa hivi.
Ina miaka mingi sana.
90. Yanga sina miaka 90.
Sawa.
Huyo tajiri aliyotokea, sawa, aseme mimi najenga uwanja ikifika miaka fulani na kugeni uwanja wenu nani?
Hakuna, haikuwahi kutokea.
Haijawahi?
Upengine ilikuwepo mipango.
Ilikuwa mipango nani?
Mbona Yusuf Manji aliweka?
Nani kama mipango? Yusuf Manji aliweka wapi? Aliweka anaongea kwenye media bila kukutana na wenyewe.
Mipango ilikuwepo ya kuitengenezea Yanga uwanja.
Hakuna mipango. Yusuf Manji mimi nipo. Sawa, kipindi cha Yusufu Mahabubu Manji mimi nipo. Sawa, Mahabubu Manji anatoka anaongea na vyombo vya habari katoka, unasema wewe anataka kutujengea sisi. Yusufu Manji alikuja Swigwa.
Kwa hiyo Hassan Bumbuli alikuwa anaongopa kipindi hiki.
Yusufu Manji alikuja alisema tumkodishie timu. Sawa, kile chumba. Kile chumba cha kulala. Ila Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Kuna mema alitufanyia na mabaya alitufanyia. Ila Mwenyezi Mungu sisi tunamuomba amlaze pema peponi. Amina.
Kwa hiyo mimi tuzungumzie swala la uwanja kujengwa kwa Yanga Africa.
Ndio vizuri, ndio mimi nakotaka huko.
Yanga Africans wanakwenda kujenga uwanja. Nyinyi kwa maono yenu na mnavyotazama, tukinukuu kauli ya Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka Yanga Africans.
Rais wa mpira. Wa mpira. Wa mpira. Ukitoa rais wa Yanga, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mwenyekiti wa mashindano wa mpira wa wanaume duniani, unamkwepea wapi?
Mimi namzungumza rais wa klabu ya Yanga Africans.
Na katika manufaa ya Engineer Hersi hadi Simba akafaidika. Ila kuongea watashindwa, ila chooni wakikaa wanaongea.
Simba ananufaika kivipi?
Ewa, wamekuja vizuri. Engineer Hersi anaingia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sawa, ukitoka hatua awali upati hela. Na Engineer Hersi anavyoingia tu alisema naenda kupambania hata anaotoka hatua awali apate hela. Na Engineer Hersi anavyoenda mpaka sasa hivi watu wakitoka hatua awali unapata hela dola 100,000. Waulize Simba walivyotoka dola 100,000 walipata hawajapata? Bila Engineer Hersi kuongea wangepata? Kwa nini hawajafaidika? Ila wachambuzi wa Tanzania haya yote huwezi kuwasikia wanakaa kuchambua, kwa sababu wanajua wakichambua hivyo watakosa bahasha.
Watakosa?
Wachambuzi wa Tanzania huwezi kuwasikia wanachambua hilo, kwa sababu wanajua wakishachambua hilo watakosa bahasha. Na hata sasa hivi mimi nakuambia Kanjibai kagawa bahasha kusudi watuvuruge sisi kwenye swala la uchaguzi. Na ndio maana unaona anaenda kufanya mpaka comedy na Nkozala kusudi sisi hatutoke kwenye njia. She wangu sisi hata kama ashuke malaika kutoka mbinguni, sisi hatubadiliki. GSM anajenga uwanja na anapotaka yeye.
Nyinyi GSM?
Hata ashuke malaika kutoka mbinguni kwa hili hapa kwa GSM swala la uwanja, hakuna mtu atakuja kutubadilisha.
Hilo ndio ambalo limezua gumzo kweli kweli. Hii 50% kwa 50. Na kuuliza swali dogo tu. Tuanzie barani Ulaya. Ni tajiri gani ulishawahi kumsikia?
Sio barani Ulaya, duniani wa kwanza Yanga. Unazunguka kote wapi?
Sasa si ndo naanzia huko.
Ndio na usizunguke, mimi nakupitisha shortcut. Duniani wa kwanza Yanga.
Sasa wewe sasa watafuata kwa namna gani?
Na wengine watakuja kufuata. Subiri basi. Duniani wa kwanza Yanga kwa namna gani usiseme hata Yanga, subiri kwanza.
50% kwa 50.
Simba walianza mabadiliko hapa. Walisema hao tajiri mmoja, unakumbuka? Ndio maana nakwambia sisi wengine wataenda kufuata. Hapa Simba walianza mabadiliko, wasema tajiri huyu mmoja. Yeye walianza kwanza yeye achukue 50 na yule 50. Serikali wakawakataza.
Sasa wenyewe.
Yule achukue 49 wa bwana serikali bwana.
Nikunyoshe.
Yule mara ya kwanza alikuwa waziri wa michezo, unamkumbuka?
Kuna mzee alikuwa waziri wa mchezo hapa nani kuondoka.
Sawa, namkumbuka.
Yule ndo alileta pingamizi, Simba alishakubali 50 achukue Kanjibai, 50 achukue wao. Yule bwana akasema serikali hairuhusu. 49 kwa 50.
Hisa hizo.
Yanga anavyoingia kwenye mabadiliko.
Hisa hizo.
Sawa, nisikilize basi, mbona nikata?
Tunaenda sawa, tunaenda sawa.
Wewe unaumia, mimi najua, wewe subiri mimi endelee.
Mimi naumia tena.
Wewe kwenye hili unaumia. Yanga wanaingia kwenye mabadiliko. Engineer Hersi akaona kama tukienda sisi wenyewe kwa wenyewe hatupati mwafaka, akaenda kuwachukua watu wa La Liga. Yanga akatoa bilioni 2 kuwachukua watu wa La Liga waje kutugia elimu. Wachambuzi wengi Tanzania wote walitukataa sisi. Susha wakatuambia kwenye bahari tunaenda kuongeza maji. Susha ila wale La Liga walivyoenda ile mabadiliko, Yanga walivyokuja wanatakiwa matajiri watatu. Simba huko nao kelele kaanza, katiba imekataa, sijui haiendi, sijui nini, na sisi tunataka matajiri watatu. Mpaka leo utawasikia wanasema wenyewe kwamba tunataka kama Yanga matajiri watatu. Hiyo tulivyoanza sisi walitukataa. Na hata kwenye uwanja huu wengi wanatukataa.
Wanataka kama
Baadaye hawa watasema kama Yanga Afrika. Sisi tunawajua Simba sio watusumbui.
shida yani mpaka milele.
Kwani kuna shida gani akichukua mpaka milele? Sasa nyinyi mnaongea mpaka milele, pengine kamaliza uwanja akisema mimi basi Yanga chukueni uwanja, na mtasemaje? Kwa sababu subiri kwa. Nyinyi mna discuss kwenye uwanja. Yeye analipa mishahara wachezaji. Sawa.
Kama nani hapo?
Analipa nani?
Yeye GSM kama nani?
Mdhamini. Yanga kwenye uwekezaji hakuna. Sisi hatuna mwekezaji. Mwekezaji Simba ndio amempa Mo Dewji. Wewe umeona Yanga ameingia mkataba na mwekezaji? Nakuuliza swali.
Kwa hiyo kwa mfano siku akisema bwana mimi leo nimechoka na Yanga hii, tuuze jengo ama tuuze uwanja alafu tugawane kila mmoja achukue 50 kwa 50 yake.
Hiyo Yanga hakunaga hiyo. Labda nikwambie hiyo Yanga hakuna shehe wangu Yusufu Mahabubu Manji. Sisi tumekaa Diamond Jibrili mmoja hapo, mimi nilikuwa kwenye mkutano. Alisimama alisema anadai bilioni 10. Alinyanyuka mama mmoja tu, mama Karume alisimama, akasema bilioni 10 kama ulitukopesha tutakugea. Kama ulitoa mwenyewe imeenda na maji. Ulisikia alidai tena?
Kwa hiyo huyu ambaye anachokifanya GSM sasa.
Sisi wananchi na sisi tunachokifanya tunakijua.
Simba akisema
Sisi
kwa mnamuingiza chaka kwenye mifuko GSM.
hatumuingizi chaka. Na ndio maana unaona wenyewe wamekubaliana. Si ushaelewa? Sisi hatumuingizi chaka, ila nyinyi
Si ndio hapo inabidi GSM ashtuke.
mliopewa bahasha, nia yenu si tugombane.
Kama kwa Manji alimkuta haya, kama kwa Manji alimkuta haya.
Nyinyi mliopewa bahasha. Nyinyi mliopewa bahasha, mnang'ang'ania sisi tuje mradi tugombane. Yanga huko tushatoka.
Yaani kama yule mlimkataa mpaka kweupe.
Yaani sawa sawa unatia dole huku linatokea huku hilo. Si hatuelewi saizi. Tushavurugwa na uwanja. Si ushaelewa? Sisi tushavurugwa na uwanja sasa hivi huwezi kutuambia chochote. Ndio tajiri peke yake. Nyinyi mnaangalia milele. Mbona muangalie 50 kwa 50? Yaani uwanja ukishamaliza tu mapato yanavyoingia Yanga 50, GSM 50. Kwa nini hamsemi hapo GSM kawapa hela nyingi Yanga? Uliona wapi duniani? Kabla ya milele. Twende hii 50 kwa 50 umeiona wapi duniani?
Haijawahi kuonekana, ndio maana hiki mnaonekana kama mnamuingiza kibo.
Kwa nini hamchambui? Mnachambua milele tu. Kuna mtu hapa alisema anaitaka ajenge uwanja Simba nani asilimia 80 yeye, 20 Simba.
Sawa.
Si mlipiga kelele hapa? Sikiliza nikwambie. Huu ujinga walifanya watu zamani. Sasa hivi sisi hatuwezi kukubali tena, yani hivi vilabu viende milele kwa milele vikose uwanja kwa sababu watu fulani wafaidike. Hii watu wanakuja kupinga ambayo wale watu wanafaidika na hizi timu. Mwisho wa kufaidika na hizi timu zimefika. Shehe wangu, labda nikwambie, sisi tunajua hapa tutakutana na vikwazo vingi sana. Namwambia Engineer Hersi, naambia GSM, masikio watie pamba. Sisi wana Yanga tunahitaji uwanja. Kwa swala sasa hivi hatuhitaji chochote zidi ya uwanja.
Hata ubingwa moto.
Haiwezekani mechi moja unaenda kucheza uwanja wa KMC, sawa, milioni 6. Sio mechi moja milioni 6. Sio sawa. Sasa ile milioni 6 kama milioni 3 anachukua, milioni 3 anachukua Yanga, milioni 3 anachukua GSM, kuna asili gani? Nyinyi msitupotoshe huko sisi.
Mpaka kufa.
Sio kufa, atakufa yeye, watakuja wajukuu zake, watachukua, watakuja wajukuu zake, watachukua, mradi si Yanga tushapata uwanja.
Ila nyinyi muonekane kama mnadhulumiwa hiyo.
Sasa sisi tunadhulumiwa Yanga, sasa kama sisi tunadhulumiwa, nyinyi mnaumia nini?
Haki mpewe haki yenu.
Hivyo nyinyi kama kweli mnajua haki, mbona upande wa Simba watu wanadhulumiwa mengi hamuongei?
Simba anadhulumiwa.
Ewa, yeye mengi tu. Na mashabiki wa Simba wanadanganywa kuliko mashabiki wa Yanga.
Yapi
Lakini kutoka wenyewe mashabiki wa Simba kutetea timu yao hawatetei kwa sababu akili zao zishakuwa barafu. Hivyo wewe kama una akili timamu, Jeiruti anawaambia Simba atajengea uwanja.
Mo Dewji anawaambia Simba atawajengea uwanja kwenye viwanja gani? Maana kila mtu anajenga uwanja kwenye viwanja gani? Hiyo hiyo wachambuzi wasikii wanachambua. Simba wameambiwa huu unakaribia mwezi wa 12, basi lipo bandarini mpaka leo halijatoka. Mbona hamuliongei?
Sasa hizi wanataka ubingwa tu, masuala ya basi litakuja.
Ubingwa kwa hiyo basi haliji tena. Mwaka gani?
Sasa hizi wao akili yao ubingwa.
Simba waliambiwa watajengewa ofisi. Kwa sababu bwana yule ameingia mkataba jezi tu alisema ndani ya miezi mitatu Simba anapata ofisi ya kisasa. Ipo wapi? Kama mpaka leo hawatumii ofisi ya Kanjibai Masaki. Ndio timu duniani ni Simba peke yake inatumia ofisi ya mtu binafsi. Hii mkikaa kwenye vyombo vya habari hamchambui. Mnachambua? Hamchambui. Lao Yanga mnawaongelea nyinyi. Sio wa Yanga ukimtaka ofisini kwake unaenda Jangwani. Msemaji wa Yanga ukimtaka unaenda Jangwani. Ah, msemaji wa Simba unamtaka unaenda wapi?
Wanaenda kwenye club.
Yupo Mama Saidi anauza ubwabwa. Nenda saa hizi, nenda kaje mkuta Mama Saidi anauza ubwabwa. Wazee wa Simba, wazee wa Yanga wanaweka kikao chao cha wazee Jangwani. Wazee wa Simba wanaweka kikao chao ba. Hamuongei. Mnanyamaza kimya tu. Alafu mnasema eti tajiri namba moja Tanzania.
Takwimu.
Haya, Simba yeye Mo Dewji alisimama BBC anaongea, anawadai Simba ameinunua Simba bilioni 85. Bwana Simba gani katoka kabisa? Kama wewe hujanunua timu yetu, kuna mwana Simba katoka kabisa. Sasa leo sisi kama uwanja tumemuuzia GSM, nyinyi kinakuumeni nini?
Ah, kumbe mmeuza.
Ah, ndio maana nakuuliza nyinyi kinakuumeni nini?
Oh.
Kama wenzetu kwa wameuza timu, subiri.
Kwa klabu ya Yanga hapo inaelekea kuuzwa hiyo.
Nyinyi huku watu wameuza timu mmenyamaza kimya.
Timu ya wananchi inauzwa.
Sisi uwanja mnapiga kelele. Huku si nani ukasimama BBC mpaka leo clip zipo. Mo Dewji ameongea katika vitu alivyonunua bei mbaya, kainunua Simba bilioni 85. Mwana Simba gani katoka kusema sio? Natembea uchi Dar es Salaam mzima na namuomba Mlilo asinikamate. Kama kuna mwana Simba alitoka alisema huyu muongo.
Wapo walitoka.
Tunakuja Mo Dewji huyu. Hawa mashabiki wa Simba akili zao barafu. Walikutana Mangungu pamoja na Magoli, wameweka kikao tarehe 27 tunatoa kadi za Simba. Akasimama yeye kwa katiba gani? Kuna nani kapinga? Mpaka leo kadi zinatoka. Unakataje Mo Dewji aje nunua Simba?
Mbona waonesha?
Wachambuzi wakikaa kwenye vyombo vyenu, chambueni mpira, msichokonyoe. Kuna mengi sisi tunayajua tutakuja kuongea. Wachambuzi waache njaa, bahasha zitaumbua. Sisi tushaamua uwanja GSM wajenge. Nimekuambia hata ashuke malaika kutoka juu, hatuwezi kumsikiliza hatua hii.
Sio kama ni propaganda kuelekea kwenye uchaguzi.
Kwani afanye propaganda engineer, nani wa kwenda kumzuia engineer asipite?
Si dalili za ubingwa tayari zishaanza kuonekana hazipo.
Nimekuuliza engineer, sio nani ubingwa. Ubingwa tukose, CRDB tukose, nani wa kumzuia engineer asipite? Sina kuuliza. Ndio ndio kiongozi peke yake ndani ya Yanga.
Sasa kuwadanganya nini sasa kama
Mimi kadi ya Yanga ya kwanza ya kitabu nimechukua mwaka 95. Hajawahi kutokea kiongozi Yanga watu wakakaa muda mrefu bila kugombana zile engineers. Nitajie nani? Nitajie nani?
si mnapewa bahasha?
Kwa hiyo waliopita walikuwa hawatoi bahasha. Hao ndio kizungumza bahasha.
Mzee Magoma sasa alikuwa analalamika.
Ndio tokea Yanga ianze. Magoma anaongea na kadi ya Yanga. Ah nini?
Kataa Mzee Magoma aliyekuwa kiongozi.
Kaenda matawi kibao naomba kadi, watu wanamnyima. Kamwambia kugea kadi ya Yanga na akikugea na kumwambia wewe aje kunichapa viboko 100.
Mzee Magoma
Nakwambia kamwambie kwa sababu kadi za zamani zile zimekufa zimekuja mpya. Kama ana kadi ya Yanga njoo nichope viboko 100. Sisi tunaongea hapa wanachama wa Yanga. Mimi naenda kupiga kura. Magoma ataenda kupiga kura. Wewe Magoma umemwona mkutano wa Yanga? Kama mwanachama uliwe kumuona kwenye mkutano wa Yanga?
ndiyo ambaye aliwaambia mnatapeliwa wananchi.
Tunatapeliwa kwa nini Yanga ikishinda naye anashangilia? Yaani Yanga ikifungwa hayumo. Ila tukishinda tupo nao. Hao wapo wengi. Kuna Yanga fata upepo na Yanga wenyewe. Kwa hiyo sisi fata upepo hatusumbui. Susha naelewa.
Leo vizuri hapo Nasoro.
Kwa hiyo sisi kwenye hili hatuwezi kumsikiza yote. Huyo Magoma anakuambia sisi wa uwanja. Uwanja ukimalizika yeye wa kwanza kuleta miguu yake atazame uwanja. Sina kwambia mwenyewe ataleta, jamani mimi nataka nikae city hiyo.
Mzee Magoma.
Na uzuri wake uwanja utakamilika wa Yanga. Tutafanya uzinduzi lakini basi la Simba itakuwa bado halijafika.
Simba ipi unaizungumzia wewe?
Sawa hawa, kwani kuna Simba wamebadilika? Simba wale wale waliambiwa watatolewa tarehe 27 zitatoka kadi za wanachama. Ifika tarehe 27 wakaambiwa tunasubiri kadi kwanza, tunaanza kuzindua matawi. Wewe ulisikia tawi na mwanachama anaanza nini? Ulisikia linaanza tawi baada ya mwanachama?
Unaanza wanachama kwanza unaona.
Sasa wao wanaenda kuanza matawi, lakini mpaka leo matawi yenyewe bado. Wapo wapo wanapelekwa, kwa sababu Kanjibai hataki wanachama wapya. Kwa sababu wakija wanachama wapya wataanza kujadili. Na yeye kujadiliwa hataki. Hii swala unaambiwa GSM sio anapewa milele sio ni labda nikwambie mwanangu. Hii ni watu wamepewa password kwa sababu wachambuzi watoke waseme Yanga wanauza timu kusudi wana Simba wasimuulize Mo Dewji kiwanja chao kiko wapi. Hapa wana Simba ndio inabidi wafunguke akili, wampate Dewji, tunataka uwanja wetu. Mbona wenzetu tayari? Ila wao nao wameingia kwenye mtego. Yanga kauza, Yanga wewe hujauza.
Kumbe na nyewe mmemwiga Simba.
Shabiki wa Simba kama tishu la chooni, ukishajisaidia ukimaliza basi halina faida tena.
Na shabiki wa Yanga
Shabiki wa Yanga ana akili timamu.
wa kuuza uwanja.
Yaani wa Yanga ana akili timamu.
Ndio nyewe mmepigwa uwanja.
Sisi usitufananishe na Simba. Sisi tumepigwa lakini watu si watacheza mechi pale. Wao wapi? Utasikia wao Yanga uwanja wanauza, wao wana uwanja wapi? Simba mazoezi wanafanya wapi?
Si pale Mo Simba Arena.
Mo?
Simba Arena.
Sasa Mo ushasikia Mo utasema uwanja wa Simba? Wewe una akili timamu?